Karibu tena mtazamaji. Wapanzi wa mahindi na ngano kutoka eneo la North Rift wameshauriwa kuwazia mazao mengine ili kujikinga na mabadiliko ya hali ya anga. Akizungumza wakati wa kumaliza msimu wa upanzi katika kaunti ndogo ya Soi, Uasin Gishu, mwenyekiti wa muungano wa wakulima nchini Kenafa Ruth Maraba kunradhi, alizungumza hayo.
Nchi yetu hii ikipandwa miti ama sehemu hii yetu ya Lower Moiben ikipandwa miti, tunaona tutapata mvua, kwa sababu tunaona hali ya weather imebadilika, imekuwa mvua haipatikani sana sana, lakini nafurahi kwa sababu siku ya leo tumepata miti ambaye ni miche. Tutapanda miti hizo ili ituletee mvua na ituletee hewa safi tukiwa mazingira yetu.
Siku ya leo kama Uasin Gishu Board tumeona ni nzuri tuweze kupanda miti, tuweze kupata rasilimali, tuweze kupata mali kwa watu yetu, sababu kuwa na miti inabadilisha hali ya anga, inasaidia pia kuondoa umaskini, sababu wakati mwingi tunafuatilia mambo ya mimea na kupanda miti pia ni kuweka rasilimali katika nchi. Ningeomba wakulima tuweze kufikiria kazi zingine, kama ni kupanda mimea za miezi chache, vitu kama nyanya, vitu kama sweet potatoes, tupunguze mahindi, sababu ni kama kazi ya mahindi imekuwa kama kazi ya utumwa kwa mkulima, gharama iko juu na haina faida. So wakulima turudi, tuende drawing board, tutafute technical officers, tuone ni nini tutafanya.
Mbali na kilimo, tuangazie masuala ya jinai ambapo visa vya utovu wa usalama vinaendelea kuripotiwa kwa kiwango cha kushtua katika kaunti ya Taita Taveta. Hii ni baada ya kuripotiwa kuuawa kwa watu watano katika kipindi cha miezi miwili. Miongoni mwao hao waliouawa ni wanawake wawili. Mmoja alibakwa kwanza kabla ya kuuawa, huku wa pili akabakwa, viungo vyake kukatwa kisha baadaye kuuawa. Wakazi wa Wundanyi kulikoripotiwa visa hivyo sasa wanataka haki.
Sisi kina mama ambaye tunajua kuomboleza, tutapiga magoti na tutaomba, na hakika Mungu atasikia maombi yetu na haki itapatikana kwa dada yetu.
Hatutachoka na Choke kwa sababu Choke ni kwetu, si ndio? Mtachoka na kwenu? Hatutachoka na hatutahama, huku ni nyumbani, lakini kazi ni lazima ifanyike. Mimi nataka kuambia wenzetu ambao wametumwa hapa na serikali kutulinda, it is not going to be business as usual. Nataka mfanye ile kazi iliwaleta hapa. Kama hamuwezi, muondoke kama wengine walivyosema, wengine walete wafanye kazi. Kwa hivyo sisi, we as leaders ambao tumechaguliwa na wananchi, tuwe sauti yao. Tutawafuatilia kuona ya kwamba watu wetu wanalindwa, kuona kwamba haki ya waliodhulumiwa inapatikana.
Wadi zote nne kumekuwa na mauaji ambayo si ya kawaida. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwashako na Madam Mheshimiwa Haika, haya mambo tusiachie hapa hapa. Yatapelekwa kotini, mnasikia ameachiliwa, hakuna ushahidi wa kutosha, si ndio? Kwa hivyo tunaomba ile idara inayohusika ikanyage mahali na kanyaga, ili mwananchi wa kawaida apate haki yake.
Na tusalie huko pwani, tuteremke hadi Mombasa ambapo viongozi kutoka ukanda wa pwani wametoa wito kwa wanasiasa kukomesha kampeni za mapema haswa za uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Badala yake wamewaomba kuzingatia maendeleo na njia za kuimarisha uchumi katika kipindi hiki ambacho ajira na biashara nyingi zimeathiriwa na mtandavu wa COVID-19.
Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda.
Wanasiasa ambao wanakimbilia sana vyeo, wanakimbilia sana position, ningewaonya kama mkuu wa dini ya kwamba ni vizuri tutulie, tulieni, tuangalie mambo ya kwanza. Mambo ya kwanza kwa nchi yetu ni hii COVID-19 ambao tunaangalia watu wetu wasiangamie. Sasa kama kuna mambo ya siasa, 2022 inakuja, it is very close. Si tutulie, Kuanza kuconfuse watu na kuwaita na kuwapeleka huku na kule itatuharibia.
Tungesihi kama kunaweza kubuniwa mbinu mbadala kumsaidia mwananchi wa kawaida akaweze kujikimu katika kipindi hiki. Pia tunasihi kwamba wadumisha sheria, wale wanaotimiza kuhakikisha kwamba usalama upo na kanuni hizi zinafuatwa, wawe waangalifu wanaposaidia wananchi, wasiwaumize wananchi. Tukiongea habari ya polisi wetu, walinda usalama, hakika wanafanya kazi nzuri sana.
Taarifa nyingine ambayo inafungamana na uhalifu, polisi mjini Thika wameanzisha uchunguzi kufuatia mauaji ya mvulana wa umri wa miaka 9 katika kijiji cha Gitwanyaga, kaunti ya Kiambu, ambaye mwili wake ulipatikana msituni, viungo kadhaa vikiwa vimenyofolewa. Kwingineko, bingwa wa mbio ndefu za Olimpiki Eliud Kipchoge aliudhihirishia ulimwengu tena kwamba yeye ni bingwa. Hii ni baada ya kushinda mbio za Mission Marathon Hamburg nchini Uholanzi. Eliud anayeshikilia rekodi ya dunia alimaliza mbio hizo katika muda wa saa 2 dakika 4 na sekunde 30 akifuata na Jonathan Korir katika nafasi ya pili. Kipchoge anatafuta kuhifadhi ubingwa wake katika mbio za Olimpiki zijazo huko Tokyo.